Karibu mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Kwaya Tajika Capuchin, runinga ambayo unaipenda sana. Jina langu ni Gabriel Muteti, nikukaribisha tukiangazia wiki ya tano, Dominika ya tano ya Pasaka. Na bila shaka leo niko na mgeni mwenye tulikuwa na yeye wiki iliyopita, lakini padri leo hayuko, tutakuwa na yeye wiki ambayo inafuatia. Kwa hivyo karibu mgeni uweze kujitambulisha kwa watazamaji.
Nashukuru Gabi. Tumsifu Yesu Kristu. Ndugu watazamaji, jina langu ni Zachary Gerald, mwalimu kwaya Mtakatifu Kizito Makuburi, Dar es Salaam.
Tunashukuru sana kuwa na wewe siku ya leo. Tulikuwa na wewe wiki iliyopita na bado hatukuweza kumaliza. Waimbaji na wanakwaya wanasema ya kwamba wangependa kupata mengi kutoka kwako, na ndio maana tuko na wewe hapa siku ya leo. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, utaendelea kupata yale ambayo uliweza kupata kutoka kwa mwalimu siku ya leo, mwalimu wa kwaya kuu ya KK Makuburi ama Kizito, KMK Makuburi Kizito kutoka nchi jirani.
KMK KMK Makuburi.
Na bila shaka tuanze moja kwa moja kuangazia nyimbo ambazo tutazifanya huu wiki.
Ya wiki hii wimbo wa kwanza tunaita antifona kuingia, na by the way nitatumia hii misale tunaitumia Tanzania. Kwa hiyo yawezekana lugha kidogo ikawa kuna baadhi ya mambo haifanani sana na ile misale tunatumia hapa, lakini dhima ni ile ile na zaburi inakuwa ni ile ile, ni tafsiri tu. Wimbo wa kuingia, antifona kuingia inasema mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu, machoni pa mataifa ameidhihirisha haki yake. Haleluya. Na nilikuwa nataka nizungumzie huu wimbo kidogo kwa sababu najua wanakwaya tumekuwa pia kidogo tunachanganya. Kuna watunzi wengi wametunga nyimbo za mwimbieni Bwana wimbo mpya, na mara nyingi kwenye hizi antifona za kuingia unakuta ni zaburi. Kwa mfano hii ni Zaburi ya 98 aya ya kwanza hadi ya pili. Kuna mwingine unakuwa umetumika Zaburi ya 98 aya ya kwanza, alafu labda anaenda mpaka labda 20 au nyingine. Kwa hiyo ukiangalia dhima ya ile antifona haifanani. Ndio maana nikasema labda walimu tuwe makini sana, na natambua hatuwezi kubadilisha sana sasa hivi. Kwa mfano sasa hii ya sasa hivi ni aya ya kwanza na ya pili tu ambayo mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana mwimbieni Bwana wimbo mpya kwa maana Bwana ametenda mambo ya ajabu. Hiyo ni ya kwanza. Machoni pa mataifa ameidhihirisha haki yake. Haleluya. Lakini kuna zaburi nyingine kama hii wanasema mwimbieni Bwana wimbo mpya, mwimbieni Bwana nchi yote. Kuna mwingine anasema mwabuduni kwa utakatifu. Ehe, au unakuwa umeenda labda ile aya ya kwanza lakini haujaenda ile ya pili iliyoelekezwa kwa hii, ukaenda labda ya sita, ya tano.
Kwa hivyo hapo utakuwa umetoka kabisa.
Na wengi nimeona wamefanya wiki hii wanaimba ule wimbo wa nadhani ni wa mwalimu, itakuwa ni Milenguko au ni mwalimu nani, lakini unaimba mwimbieni Bwana nchi yote, alafu hekima na adhama iko mbele zake, nguvu na uzuri zi katika patakatifu pake. Ile ni zaburi hii hii ya 98, lakini sio zile aya zilizoelekezwa katika Dominika hii ya tano. Ingawa kama unavyojua mapadri wanatuvumilia, lakini nahisi wakati mwingine ni vema labda tuzingatie tu kufuata liturgy inavyosema kwamba ni aya ipi na ipi. Ni kadhalika kama hata ile zaburi ya Bwana ni mchungaji wangu. Ni Zaburi ya 23, lakini ina mistari mingi. Sasa unakuta wakati mwingine sio, unakuta kiitikio ni Bwana ndio mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, lakini mashairi sio ile katika malisho majani unilaza na nini, unakuta kuna maneno mengine kulingana na maelekezo.
Sitapungukiwa na kitu.
Kwa hiyo nadhani ambalo nilikuwa nalitoa tu kama angalisho, wanapofanya wimbo wa mwanzo au ya antifona, ni vyema tukaangalia sana utumizi wa hizi zaburi zilizolengwa. Ndio. Na
Kwa sasa unaweza kama wewe ni mwalimu na sasa najua kuna nyimbo ambazo unaziangalia katika Dominika ambayo tunaizungumzia siku ya leo. Ni nyimbo zipi ambazo tunaweza wapatia? Najua kuna nyimbo kunazo.
kwa mfano kuna wimbo wa Mgandu wa Kwa wale wanaoweza kuaccess Swahili Music au www.kmkmakubo.co.tz kwa website pale watazipata.
Mhm. Mhm.
Kuna mmoja unaimba mwimbieni Bwana wimbo mpya wa Mgandu, unatamka kabisa kwa maana ametenda mambo ya ajabu, si ndio?
Mhm. Mhm.
Machoni pa mataifa. Mfano kuna huu unaimba mwimbieni Bwana, mwimbieni, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu, ya ajabu. Afu kuna maneno Bwana ameufunua wokovu wake.
Mhm.
Haya maneno hapa hajapia, lakini kwa baadhi ya misale yapo kwenye ule ule mstari.
Mhm. Mhm.
Machoni pa mataifa ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake, haleluya. Ingawa kwenye mziki kwa ajili ya kutumia sehemu yoyote, kwa sababu haleluya tunaimba wakati wa Pasaka tu, vijilia.
Aha. Mhm. Mhm.
Lakini kama si wakati wa Pasaka hatupaswi kuweka haleluya.
Mhm.
Kwa hiyo kabla ya Pasaka nasema machoni pa mataifa ameidhihirisha haki yake, ameidhihirisha haki yake.
Mhm. Aha. Sasa tutoe sasa haleluya pale.
Lakini haki yake, haleluya.
Wakati wa Pasaka.
Nadhani na hili lilitokea tu hata kwenye ule wimbo mwingine wa, nakumbuka vijilia Pasaka, ule usiku wa kesha la Pasaka, kuna ule wimbo tunaimba nchi imejaa fadhili za Bwana.
Mhm. Mhm.
Unakumbuka?
Mhm. Mhm.
Tunaimba nchi imejaa fadhili za Bwana, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika, kwa neno lake Bwana mbingu zilifanyika, zilifanyika. Ikiwa ni kabla. Lakini baada ya ufufuko, baada ya utukufu, mkiuimba tena mtaimba mbingu zilifanyika, haleluya, kwa sababu ni baada ya Pasaka.
Mhm. Aha.
Kwa hiyo nadhani ni mambo ambayo ni madogo madogo, lakini yanabeba maana kubwa sana kwenye liturujia, na na uhakika hata mababa angekuwepo hapa angekueleza umuhimu.
Mhm. Lakini mhm.
Na sasa kuna wale wasiokuwa kidogo labda hawajapata elimu ya liturujia, unajikuta hata ile kabla ya ufufuko, tukiwa kwenye ile Zaburi za mwanzo, mtu anaimba mbingu zilifanyika haleluya, ni kosa kiliturujia.
Mhm. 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 Kabisa. Asante sana. Tunasonga mbele. Tukiangazia katika hiyo misa, tuende katika hiyo Dominika bado tukiangazia antifona ya kupokea na pia tumalizie, tuone tutamalizia namna gani, kwa sababu najua misa ni kama kawaida.
Ndio, labda kabla ya ile antifona ya komunyo, tunajua huu ni mwaka C wa kanisa, mwaka C.
Mhm. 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 Mhm.
Kwa hiyo wimbo wa katikati na wenyewe ni issue nyingine ya kuangazia. Na kwa mfano kwa misale hii ni natoka Zaburi ya 145 aya ya 8 hadi ya 13.
Mhm. Mhm.
Na wenyewe nasema, E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele.
Mhm.
Au unaweza ukaimba haleluya, any haleluya.
Mhm.
Kwa hiyo ukiona haya maneno huna, labda hamna tungo yoyote, mnaweza mkachagua haleluya yoyote ambayo mnaipenda, mnaimba, alafu yule msoma Zaburi atakuwa anaimba tu yale maneno ya Zaburi, Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, alafu akimaliza ninyi mnaitikia haleluya, kama hamna tuni yoyote ya wimbo wa katikati.
Mhm. Haleluya.
Lakini nafurahi mfano Kenya wametufunza sana kuhusu Zaburi.
Mhm. Mhm.
Kenya kama wimbo haupo, mara nyingi wanatumia tu Gregorian chant, which is ni nzuri, wanaburuza tu kwa tuni nzuri, waamini wanaimba, kwa hiyo sio lazima waimbe haleluya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na uzuri wakishaimba Zaburi haya maneno, shangilio sasa ndo wanakuja kuimba haleluya.
Haleluya sasa.
Kwa hiyo nadhani kwa hapa sina shida sana kwa sababu uzuri wanazingatia.
Mhm.
Ila ni vema sana tuzingatie tena. Kwa mfano hapa, E Mungu, Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mfano sisi kwenye liturgy wanatuhimiza sana, na hii iwe ni kwa wale watu ambao ni nje ya Kenya, kwamba tujaribu kuepuka kurudia rudia sana.
Mhm.
Kwa mfano unakuta wimbo huko, E Mungu wangu, E Mungu, Mungu wangu mfalme, E Mungu, E Mungu mfalme, E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele na milele na milele na milele na milele. Kwa hiyo unakuta ile dhima ya ile liturujia inaondoka. Wanatushauri iwe tu Ikiwezekana kwa chuni rahisi kabisa mara moja. E Mungu wangu mfalme, nitakutukuza, nitalihimidi jina lako milele na milele.
Mhm.
Alafu inasomwa. Na ni kwa nini tunasoma? Kwa sababu anasema kiliturujia tunapaswa tusiache neno hata moja au tusibadilishe. Unajua mziki unatutaka mara nyingine tubadilishe maneno ili yaendane na mpangilio wa nota, the melody, the motif na kadhalika, ile mpangilio tu wa nota, kwamba unaona kabisa Bwana anafadhili, Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma.
Mhm. Na muziki. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo kwa sababu ya nota zilivyokaa, unaona akiweka anafadhili itaharibu. Unaweza ukaimba Bwana fadhili mwingi huruma, ukaacha ile wa huruma.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo zile wa na ana zina maana, zina mantiki kubwa kwenye sentensi, kwenye ile zaburi.
Sana. Kwenye Zaburi.
Na tukiangazia haraka haraka shangilio, kuna jambo tena hapa tutaliangalia.
Mhm.
Hii kwa mujibu wa misala hii inasema Bwana alisema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi.
Mhm.
Haleluya. Kwa hiyo labda tukirejea tunaweza kuizungumzia vizuri, lakini kuna watu labda haraka haraka, kuna watu wanaweza kusema amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, wanaiacha ile Bwana asema.
Mhm. Mhm.
Labda tuishie hapo, alafu tutakuja kuangazia vizuri.
Asante sana mwalimu, nashukuru na tunaendelea mbele, bado hatujamaliza kuchambua nyimbo za wiki na tutaendelea katika awamu yetu ya pili. Mpenzi mtazamaji, nashukuru tuko na mwalimu Zachary kutoka KMK Makuburi, anatuelekeza jinsi ya kufanya mambo katika uimbaji, haswa sisi kama walimu na pia kama waimbaji. Asante, tupatane katika awamu yetu ya pili.
Malkia wa mbingu, ufurahi, ufurahi, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya, utuombee kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Malkia wa mbingu, ufurahi, ufurahi, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya, utuombee kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Furahi, shangilia, e Bikira Maria, kwani hakika Bwana amefufuka. Haleluya, haleluya. Malkia wa mbingu, ufurahi, ufurahi, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya, utuombee kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Malkia wa mbingu, ufurahi, ufurahi, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya, utuombee kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Kuifurahisha dunia kwa kufufuka kwake Bwana Yesu Kristo mwanao. Malkia wa mbingu, ufurahi, ufurahi, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya, utuombee kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Malkia wa mbingu, ufurahi, ufurahi, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya, utuombee kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kanisa twaomba kwa ajili ya Bikira Maria, tupate nasi furaha ya uzima wa milele. Malkia wa mbingu, ufurahi, ufurahi, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya, utuombee kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Malkia wa mbingu, ufurahi, ufurahi, kwani uliyestahili kumchukua. Haleluya, amefufuka alivyosema. Haleluya, haleluya, utuombee kwa Mungu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ufufuko wa Bwana ni kweli, ni ushindi wa kifo na dhambi, yote alimaliza mtini pale msalabani. Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo na kuuhadithia ukuu wako siku zote. Ufufuko wa Bwana ni kweli, ni ushindi wa kifo na dhambi, yote alimaliza mtini pale msalabani. Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo na kuuhadithia ukuu wako siku zote. Ufufuko wa Bwana ni kweli, ni ushindi wa kifo na dhambi, yote alimaliza mtini pale msalabani. Sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo na kuuhadithia ukuu wako siku zote na milele.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, labda kama ndio unajiunga na sisi kwa sasa, siku ya leo tunaangazia juma la tano, la Dominika la tano la Pasaka.
Ndio, ni Dominika ya Pasaka.
Nilikuwa nafikiria mambo mengine. Dominika ya Pasaka.
Ya Pasaka. Yeah.
Kwa hivyo ya Pasaka.
Dominika ya tano ya Pasaka au juma la tano.
La Pasaka. Asante. Kwa hivyo tunaendelea kuangazia na tuko na Mwalimu Zachary kutoka KMK Makuburi. Labda kama ndio unajiunga na sisi, wacha tuweze kusoma mengi kuhusu mambo ya uimbaji katika liturujia yetu ya misa, haswa wanakwaya. Kuna mambo ambayo tunahitaji kufanya na tujue ni vipi tunafuata vizuri ili tuweze kuboresha uimbaji katika kanisa zetu. Tulikuwa tunaongea kuhusu shangilio.
Yes. Yeah.
Karibu mwalimu.
Shangilio. Kwa hivyo kwa mfano Haleluya inaimbwa kama kawaida kadiri uwezavyo. Bahati nzuri sisi katika kuelekezwa au kuelimishwa juu ya liturujia, Sehemu ambayo nakumbuka hata nilimuuliza mwezeshaji swali juu ya haleluya, tuimbe haleluya ngapi?
Mhm. Mhm.
Akasema imbeni hata 100. Lakini cha muhimu, unakumbuka kwenye Zaburi nimetoa angalizo juu ya kurudia rudia sana, Lakini haleluya ni haleluya haleluya.
Mhm.
Kwa hiyo mara nyingi watu wanaimba haleluya kadiri wanavyoweza, ili mradi tu walau sasa usiimbe masaa matatu haleluya, unaimba tu, lakini walau kwa kuzingatia ule muda.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa watunzi hapa naona wengi wamefanya vizuri.
Mhm.
Mfano mtu anaimba haleluya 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 haleluya, ukizisoma ni ziko haleluya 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 kama tano tu.
Kama tano.
Basi unasoma shangilio unarudi. Lakini concern nyingine kwenye shangilio sasa ni kwenye yale maimbilizi au mashairi tunasema.
Mhm.
Kwa mfano hapa anasema Bwana alisema.
Mhm.
Misala yetu ya zamani ilikuwa ile neno Bwana alisema haipo kabla hawajarekebisha kwenye hii version mpya, ilikuwa tu ni amri mpya nawapa mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi.
Mhm.
Nikizungumzia kwa mfano kwa yetu ya KMK, sisi tuliona tu kwa madhumuni ya utumizi wa liturujia, si tunatafutaga tu ladha nzuri, yani tunatafuta nyimbo, tunazitafutia ladha, yani nzuri zipendeze, ili Mungu atukuzwe, mwanadamu atakatifuzwe.
Mhm. Mhm.
Unajua tukiimba wimbo mzuri Mungu tunaamini anatukuzwe, na ili mwanadamu akiuenjoy, akifurahia ule wimbo anapata utakatifu.
Mhm.
Kwa hiyo sisi tunachofanya tutatafuta haleluya moja ambayo ni nzuri, halafu tunaangalia haya maneno ya Zaburi, kuna wimbo gani labda unaweza ukawa umematch, alafu tunatafuta namna ya kuunganisha.
Mhm.
Kwa mfano huu hapa, nadhani kama walimu watakuwa wamepanga hivyo, wanaweza kaimba haleluya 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 haleluya, alafu tunaunganisha na wimbo wa mwalimu mmoja anaitwa Marehemu Ganga, Mungu amlaze pema.
Mhm. Mhm.
Ulikuwa unaitwa amri mpya nawapa mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, kama vile nilivyowapenda ninyi, asema Bwana. Kwa hivyo ukiangalia lile neno Bwana asema au asema Bwana lipo, lakini kwa wale wanaosoma fasihi kwa Kiswahili watakubaliana na mimi kwamba unapotoa taarifa, mfano ukasema Gabu amesema twende sokoni.
Mhm. Mhm.
Gabu amesema twende sokoni, ina maana sawasawa kabisa na nikisema twende sokoni, Gabu amesema, si ina maana moja?
Mhm. Mhm. Ni mara moja.
Nadhani haijabadilisha maana.
Mhm.
Kwa nadhani katika kuangalia ni kuna namna ambavyo unaweza ukahamisha tu yale maneno
Haijabadilika kabisa, lakini yawe tu pale.
kwa sababu ukiangalia hata alama walizozitumia zinaonyesha ni kauli taarifa, ni kauli Bwana alisema, Bwana ndiye aliyesema, amri mpya nawapa mpendane kama vile tulivyowapenda ninyi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa walimu wasije wakaogopa kile nilichowapa onyo mwanzoni, labda kwenye kuweka maneno ikawa imesound zaidi akianza na amri mpya nawapa mpendane kama vile ninyi nilivyowapenda, asema Bwana au Bwana alisema.
Mhm. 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 Mhm.
Nadhani haiharibu maana
Kwa hivyo kama kuna wimbo ambao unataka kuweka pale, lazima ukuwe na yale maneno ambayo yako pale, kwa sababu ukija like kama ukiwa Kenya utapata ya kwamba kuna wimbo kama nawapa amri, lakini utapata kuna maneno ambayo yanapotea pale, hayapatikani katika ule wimbo.
yako hapo yote. Aha. Sasa sitaki kuchochea walimu kuharibu nyimbo, lakini kwa mfano kwa hizi nyimbo za kiliturujia mara nyingi watunzi wengi, kwa mfano kwa upande wa Tanzania huwa hatuna shida.
Mhm. Mhm.
Hatuna shida yoyote, sijui haki, sijui nini, umefanyaje wimbo wangu.
Mhm.
Provided unazitumia kwa ajili ya utumizi wa liturujia kanisani, walimu kwa kadiri ya elimu zao wanaweza wakaziboresha.
Mhm.
Sisi tunasema tu kuziboresha ili zifit kwa matumizi hayo.
Mhm.
Kwa mfano huwa kwako umesema nawapa amri mpya mpendane, asema Bwana, kama vile mimi nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vile vile.
Mhm. Eh.
Ukiangalia dhima yake naona kama ni moja, kwa sababu hata ile neno asema Bwana bado lipo.
Mhm.
Kumbe kwamba haya maneno yanayosemwa kumbe bado ni Ni kauli aliyosema Bwana, lakini kwa sababu ya mziki wakawa wameyapangilia kulingana na yule mtunzi, na huyu ndio huyo huyo mtunzi huyo huyo niliyokuambia.
Mhm. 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 Mhm.
Mimi nadhani ile ya mwanzo, amri mpya nawapa mpendane, umeona, na nawapa amri, ukiangalia bado dhima ni ile ile moja.
Mhm. Mhm.
Kwa mimi nahisi kwa upande wa Tanzania wametubana kabisa kwamba walao usiache maneno, usichezeshe sana, lakini bado ujumbe ukibaki ni ule ule. Ninaamini mababa wetu bado wanaweza wakatuvumilia.
Mhm.
Ndio.
Asante sana. Kwa hivyo tusonge mbele, tutoke pale, na kabla hatujaenda sana, kuna swala ambalo tulikuwa tunazungumzia wiki iliyopita, swala la huu wimbo wa utukufu, ya kwamba ni maombi ambayo tunaomba kutoka mwanzo mpaka mwisho, hatuhitaji kurudia kurudia. Na bila shaka ukipata huku kwetu sana sana Kenya, utapata ya kwamba tunarudia kiitikio pale, utukufu kwa Mungu juu, utukufu juu kwa Mungu. We repeat the same thing. Alafu tunakuwa na stanzas ama tunakuwa na mashairi, tunarudia ule.
Mashairi.
Sasa niweze kuuliza kwa sababu najua kwenu sana sana mnaimba wimbo wote kutoka mwanzo mpaka mwisho. Sijui kama Wakristo wanaupata haraka, kwa sababu kwetu huku tungependa pia Wakristo waweze kurudia, waweze kupata hiyo mada. Karibu.
Ni swala ambalo okay, ni swala ambalo kiukweli ni katazo ambalo kwetu lilianza zamani zamani sana na tumelizoea, na hilo lilitokea kwa utukufu, credo ile na sadiki na hata mtakatifu na mwanakondoo.
Mhm. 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 Mhm.
Kuna watu wengine wanaimba mtakatifu mtakatifu, wanaimba mwenye kuondoa dhambi za dunia, afu narudia mtakatifu.
Mhm. Mhm.
Hizo hazitaki kwa sababu kwa mujibu wa elimu tulioelimishwa na wenzetu wakuu wa liturujia ni kwamba wao wana hizi nyimbo ni sala, na kwenye sala tulivyopanga sala, maneno yote yana usawa au uwiano sawa.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano ukisema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ile sehemu hata baba yetu kuna watu wanarudia baba yetu mbinguni litukuzwe, afu unaenda shairi.
Mhm. Mhm.
Kwenye ile sala kila sentensi ulioizungumza unamaanisha ndio unaitaka kwa Mungu.
Mhm.
Hamna ambayo unaitaka zaidi ya nyingine. Kwa mfano, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje au ufike.
Mhm. Mhm.
Kwamba hayo ndio unayotaka sana, Baba yetu aliye mbinguni, ufalme wake uje, mapenzi yake yatimie. Hayo tu ndio unataka, yale mengine ni visindikizio tu, visindikizio, yani kwamba vinachagiza.
Kupitia tu. Mhm.
Unachokitaka ni Baba yetu, lakini unasahau utusamee makosa yetu kama tunavyowasamea na sisi waliotukosea, kwamba na yenyewe ni sehemu ya sala, kwamba inabeba maana moja. Kwa hiyo katika wimbo, mara nyingi kwenye wimbo sasa, tukirudi sanaa ya wimbo, wimbo unapokuwa na shairi au stanzas na kiitikio au ile chorus, ina maana una sehemu mbili au tatu za jumbe.
Mhm. Mhm.
Ukiangalia kwa mfano nyimbo kama na nyingine hata sehemu tatu. Kwa mfano wimbo kama Mimina Neema, pale mwanzo ni mimina kama vile ilivyojaa juu, mimina ziteremshwe, hilo umemuintroduce.
Mhm.
Alafu kiitikio ni mimina Bwana neema zako, mimina sijui nini, unaimba. Alafu ya pili mimina kama ulivyomimina kwa Abrahamu. Ya tatu unaimba mimina mimina, ya tatu kadhalika. Alafu mwishoni unahitimisha na twakuinulia mikono huko uliko juu, tunaomba neema. Unaona? Kwa hiyo unajikuta kwamba ukiangalia ule wimbo, dhima ya wimbo ni kwamba tunaomba umimine neema zako. Kadhalika kwenye hizi nyimbo nyingine, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa lolote. Unarudia ile kwamba wewe unachomwomba Mungu pale ni unakiri kwamba Bwana ni mchungaji, na nyimbo nyingine nyingi nyingi.
Mhm. Mhm.
Mashairi yanakuwa ni sahihi kusema visindikizio au kusema yanachagiza ule ujumbe unaohitaji. Lakini hizi sala, Baba yetu, utukufu, ile credo, maneno yote yana usawa.
Mhm.
Kwa hata kwenye mziki inatakiwa tuimbe ile sala mwanzo hadi mwisho bila kusisitiza neno lolote moja.
Asante. Kwa hivyo tukiwa hapo tumeweza kuelewa, lakini haswa huku Kenya huwa tunasema tungependa pia Wakristo washiriki sana, kwa hivyo ndio tunarudia rudia ndio waweze kupata, lakini kwako umeelewa.
Mimi nadhani kwa sentence moja tukirudi nitawapeni mtazamo wangu ambao nadhani utakuwa ni mzuri pia.
Asante. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, tunamalizia awamu yetu ya pili, kisha tupatane katika awamu ya tatu. Bado tuko na mambo mengi ambayo tunahitaji kuzungumzia. Bila shaka najua mwalimu, leo ndio siku yako ya kurejea, na najua tutakuwa na wewe tarehe 5. Karibu.
Tupatane katika awamu yetu ya tatu.
Ilipofika siku ya sita, Mungu kamuumba mwanadamu kwa mfano wake mwenyewe, pia akampa mamlaka, akasema, mzae watoto wengi na kizazi chenu kisambae kote kote humu ulimwenguni, na kuongoza ndege na wanyama. Wanadamu tumeumbwa mfano wake Mungu, tuishi katika hali hii, hali hiyo mapenzi yake yatimizwe. Wanadamu tumeumbwa mfano wake Mungu, tuishi katika hali hii, hali hiyo mapenzi yake yatimizwe. Upendo, kuvumilia, upendo, ufadhili, upendo, ushirikisho, upendo, haujivuni, upendo, kuvumilia, upendo, ufadhili, upendo, ushirikisho, upendo, haujivuni. Ukabila siyo mapenzi yake Mungu wetu. Ubinafsi siyo mapenzi yake Mungu wetu. Tuzifuate amri za Mungu ili tuokolewe. Upendo, kuvumilia, upendo, ufadhili, upendo, ushirikisho, upendo, haujivuni, upendo, kuvumilia, upendo, ufadhili, upendo, ushirikisho, upendo, haujivuni. Masengenyo siyo mapenzi yake Mungu wetu. Pia wivu siyo mapenzi yake Mungu wetu. Tuzifuate amri za Mungu ili tuokolewe. Upendo, kuvumilia, upendo, ufadhili, upendo, ushirikisho, upendo, haujivuni, upendo, kuvumilia, upendo, ufadhili, upendo, ushirikisho, upendo, haujivuni. Madharau Yake Mungu wetu. Kula rushwa siyo mapenzi yake Mungu wetu. Tuzifuate amri za Mungu ili tuokolewe.
Upendo, kuvumilia, upendo, ufadhili, upendo, ushirikisha, upendo, haujivuni, upendo, kuvumilia, upendo, ufadhili, upendo, ushirikisha, upendo, haujivuni.
Tuwapende adui zetu,
Tuwapende adui zetu,
tusilipizane kisasi,
tuwapende adui zetu,
tupunguze hasira zetu,
tuwapende adui zetu,
waombeni wanaowaudhi.
tuwapende adui zetu.
Mkiyafuata hayo yote,
Basi ni nyinyi wakamilifu,
mkiyafuata hayo yote.
basi ni nyinyi wakamilifu.
Karibu tena mpenzi mtazamaji, tukiangazia Dominika ya tano ya Pasaka. Bado tunaendelea kuangazia liturujia ya misa na uimbaji katika misa. Karibu mwalimu, tulikuwa tunazungumzia uimbaji na kuna pale tumeweza kufika. Ningependa uanzie pale tukisoma.
Nilisema nitawapeni ushauri mmoja. Kwa sababu nikiangalia kweli nia pia ya liturujia yetu ya kwenye sehemu ya uimbaji ni kushirikisha, sio kuburudisha. Yaani kwamba tunataka waamini washiriki, kwa sababu si ni sala, washiriki. Sasa najua hofu nyingi ya walimu kwa sababu ya mazoea ya kwamba tulikuwa tunaimba utukufu ili watu wengi washiriki, na sasa tushajua, tushaelimishwa juu ya hayo mapungufu kidogo ya kiliturujia, inabidi tuyarekebishe. Basi inabidi turekebike. Na namna ambayo mimi nadhani ni njema na nimewahi kushauri kwa moja ni kutobadilisha hizo nyimbo. Kwa mfano, kuna utukufu moja tulikuwa tunaimba, nimesahau hiyo tune, lakini walikuwa wanaanza tukufu kwa Mungu juu. Alafu
Tukufu, tukufu kwa Mungu.
napenda nadhani nilijaribu kufanya na ile kwaya ya Mtakatifu Albert kule Duopa, Tukajaribu kuifanyia kazi. Kwa mfano, badala ya kurudia kwanza, badala ya kusema tukufu, kwa sababu sala inasema ni utukufu kwa Mungu juu. Ukisema tukufu, linaweza kaa neno tukufu, jina tukufu, jitu tukufu, likitabu tukufu. Kwa lakini ukisema utukufu kwa Mungu juu ndio inabeba ile dhima ya wimbo. Kwa hiyo mimi nikawaomba ikiwezekana, najua ni traditional na hatuna haki miliki nayo, lakini wakitaka walau waende sawa, wanaanza utukufu, utukufu kwa Mungu juu, na amani, na amani juu duniani. Kwa wasi nini wanavyoenda
Kwa watu wenye mapenzi
amani.
mema. Yes.
Lakini sasa badala ukishaimba shairi lingine na lingine, badala ya kurudi tena utukufu, inabidi tuende ile sehemu inayofuata. Kwa mfano hata zile zingine unaweza ukaimba utukufu kwa Mungu juu na amani duniani na nini, alafu kaanza ile tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza kwa ajili ya utukufu wako mkuu. Badala ya kurudia tena utukufu, unaweza kusema e Bwana, e Bwana Yesu Kristo mwana wa pekee. Yaani unatafuta kitu ambacho itaendeleza ile sehemu ambayo hujasema. Kwa hiyo inakuwa walau chuni inabaki ile ile, waumini wanajua, lakini yale maneno inabidi uyafanye kwa mtiririko wa kisala. Badala ya kurudisha zile utukufu, kila sehemu ambayo ilikuwa ina utukufu, mstari unaofuata embu uvishe kimuziki pale kuna utukufu, Italeta flow. Wakati huu watunzi sasa waanze kufanya juhudi kwenye tungo mpya, wasiwe wanarudia.
Asante. Mwalimu, ningependa tuweze kuruka kidogo tusonge kwa communion antiphon, kisha tumalizie na wimbo wa mwisho. Tukiangazia sana, nimeona mjadala ya kwamba walimu wanapenda sana kuweka wimbo wa Maria kama wimbo wa kumalizia ama exit. Kwa hivyo useme jambo ndio tumalizie na kitu kingine.
Basi mimi nidhani antifona komunyo kama kawaida na yenyewe ipo, huwa baada ya ile sala ya kuombea dhabihu tunatakiwa tuimbe ile antifona na yale maneno. Mara nyingi kuna nyimbo zipo, mara nyingine hamna nyimbo, lakini basi padri anasema, ila ikiwepo huwa inapendeza, inanogesha sana liturujia. Na kwa wiki hii inasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli, nanyi ni matawi yangu.
Hapo ni baada ya
Hapo ni antifona ya komunyo. Ina maana kimsingi kwenye komunyo ni wimbo unaoimbwa ile wa kwanza kabisa, kwa sababu ndo una reflect ile antifona ya komunyo. Kwa hiyo na wenyewe ndio mimi ndimi mzabibu wa kweli, nanyi ni matawi, asema Bwana.
Kwa hivyo tunaweza chagua wimbo kama mimi ni mzabibu.
Yes, yes kabisa. Mimi ni mzabibu nanyi mu matawi yangu, asema Bwana.
Tawi yangu.
Mimi, yani, na by the way kwenye mziki mnaweza mkaongeza maneno ili kuhakikisha ile antifona imekuwa kama ilivyo. Mfano hapa, nanyi mu matawi, lakini kuna neno asema Bwana. Tusiichukulie poa ile asema Bwana. Huwa inamaanisha, ina ujumbe kwamba haya maneno nani alisema. Ehe, kwa hiyo walimu wanaweza katumia passing note kwenye utunzi au nini kuchomeka yale maneno kuhakikisha kwamba walao maneno yote yanakuwa. Kwa hiyo mimi ni mzabibu, mimi ni mzabibu, nanyi ni matawi yangu, asema Bwana. Mimi, umeona, sio dhambi wala mtunzi hatokasirika, labda sijajua kwa watunzi wa Kenya. Alafu baadaye akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Haleluya. Again, haleluya iko hapa. Kwa hiyo ni vizuri sana tukiyatumia maneno zile haleluya tusiziache, kwa sababu ndio zinanogesha na kuonyesha tuko kwenye Pasaka.
Asante.
Kwa hiyo kwa mfano ni kama kule kwenye Zaburi, lakini wimbo wa mwisho mara nyingi huwa tunaangalia maadhimisho ya siku. Kwa mfano kuna nitazungumzia kwaya yetu. Kwa upande wa kwaya yetu mara nyingine tunapopanga nyimbo, kati ya mambo ya muhimu tunayozingatia, ukiacha haya liturujia kawaida tulizozungumza, huwa tunaangazia pia masomo ya siku. Kwa mfano ukiangalia masomo ya hii Dominika ya tano ya Pasaka, mara nyingi wanazungumzia upendo. Mara nyingi ukiangalia mwaka C wa kanisa, mwaka C, somo la kwanza, nadhani hatuenda huko, tuko kwenye uimbaji. Akina Paulo na Barnaba walirejea huko Ikonio na Antiokia, wakafanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani. Kwa hiyo baada ya ufufuko bado wanaendelea kuonesha jinsi gani wale wanafunzi walikuwa na nini. Na ukiangalia somo la pili kama kawaida, wanasema siku ile Yohana aliona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapa hapana habari tena. Kwa mfano kuna wimbo alitunga Mwalimu Matilda Mukasa. Huku unaimba hii maneno yote, yaani umereflect maneno hapa. Wakaona nchi mpya na mbingu mpya, alirekodi JMC Mbeya. Kwa hiyo wimbo kama ule unaweza ukachagiza lile somo ukawekwa labda wimbo wa pili kwenye matoleo au labda kule mwishoni. Wimbo ndipo nikaona nchi mpya na mbingu mpya na nchi mpya, sijui unajua ule wimbo wanaofahamu, unajua Kenya wanaupenda. Unaweza ukaweka wa mwisho kwa sababu unajaribu kureflect masomo ya ile siku. Au ukiangalia Injili, unakumbuka inazungumzia amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda. Anasema siku ile Yuda alipokwisha kutoka, Yesu alisema sasa ametukuzwa na mwana wa Adamu, naye Mungu ametukuzwa ndani yake. Mungu naye amtakatifuza ndani ya nafsi yake, naye atamtukuza mara. Alafu akasema enyi watoto wadogo, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi.
Alafu ndo akasema yale maneno sasa ya shangilio. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Ukiangalia sasa haya masomo ya siku yanazungumzia ujumbe gani wa upendo. Kwa hiyo mfano hata pale mwisho ukisema Mungu ni upendo tupendane, sio dhambi, uko sawa.
Uko sawa.
Na lakini hiki ni kipindi cha Pasaka.
Pasaka.
Ukiimba wimbo wote wa Pasaka na wenyewe sio mbaya, kwa sababu bado tuko kwenye kipindi chake.
Bado ni kipindi cha Maria.
Lakini ni kipindi cha yes, Rosari ni mwezi wa Maria.
Wa Maria.
Kwa hiyo unaweza ukaweka wimbo wa Bikira Maria na nisisitize, kwa mfano maadhimisho kama haya ya vipindi vinavyotokea mara chache kama kipindi cha Maria au mwezi wa Rosari, tunahimizwa sana tuimbe nyimbo za mama. Yeah, kwa sababu kiukweli ukiangalia kwenye liturujia hamna sehemu yoyote tunaweza kuimba wimbo wa Maria isipokuwa hapo. Ndio. Kwa hiyo nadhani pia unaweza kuimba wimbo wa Bikira Maria.
Asante. Kabla hatujamaliza, kwa sababu kuna jambo ambalo tulianzia wiki iliyopita na labda hatukuweza kumalizia. Tuliongea kuhusu zile pillars ama nguzo tatu za uimbaji katika kwaya ambazo zinahitaji kufanya kwaya iweze kukua. Labda uzipitie kidogo.
Nashukuru. Nakumbuka uliniuliza nini siri ya Kizito. Nikakwambia kwa upande wetu kuna zile nguzo tatu tunajitahidi kuziishi. Nilikwambia kuhusu sala, nidhamu na mazoezi.
Nidhamu na mazoezi.
Kwenye sala nilikuwa namaanisha sisi ni kwaya ya kanisa Katoliki. Tunahudumia ibada ya misa takatifu. Kwa sababu hiyo sisi na padri tunafanya kazi moja kubwa sana. Anapoonekana padri, namna anavyoonekana, unyenyekevu wake, uchamungu wake, jitihada zake za kutafuta Mungu, ndivyo na sisi tunatakiwa tuonekane hata mitaani. Kwa sababu hiyo, kwa sababu ni kikundi cha dini, kuna mambo ambayo ya kidunia inabidi mengine tujaribu kujitoa sadaka, tujaribu kuishi ya kimungu, kumtafuta Mungu, kusali, kuombeana, kushiriki masakramenti na mambo yote ya kimungu. Hiyo ndio sehemu ya sala, na nadhani Mungu amesaidia kiukweli. Niwapongeze uongozi wa kwaya, wamejitahidi sana kusimamia. Mwenyekiti wa nidhamu anaweza akaja tu akamwambia, Gabu, leo mbona hujakomunika, una shida gani? Tukusaidie ukamuone padre au nini, au una issue inakutatiza. Ile inatusaidia tufikishane mbinguni, na nadhani ndio dhima ya kwanza, tunaimba ili tufike. Lakini ya pili kwenye nidhamu ni pana. Kuna nidhamu ile ya mavazi, mnavaaje, nidhamu ile ya mnaishije, mimi na Gabu tunaheshimiana, mipaka yetu ikoje, mimi na dada zangu, unajua, au na wanafamilia wengine walioko pale, tunajitahidi sana kuitunza. Lakini nidhamu ingine ni ile nidhamu ya kwa mfano muda. Tunakubaliana tutakuja siku fulani muda fulani. Tunajitahidi sana kiukweli kutumia ule muda kama tunavyodhamiria. Nakumbuka nilikuwa nazungumza na baadhi walikuwa wanatuuliza kuhusu ninyi mnafanya mazoezi mara ngapi. Kama hatuna majukumu mengi, huwa tunafanya mazoezi mara moja kwa wiki, weekdays, alafu na lisali moja kabla ya misa. Misa yetu huanza saa 5. Kwa ile mara moja kwa wiki huwa tunaanza mazoezi saa 11 hadi saa 2. Saa 1:30 hadi saa 2. Hapo nazungumzia ni masaa matatu. Na kwa namna ambavyo walimu wanajipanga, yale mazoezi yanapaswa yakave mazoezi ya siku tatu kwa ile kwa ambayo inakuja siku tatu, kila siku lisali moja. Kwa hiyo ukiangalia tunahitaji nidhamu ya hali ya juu ya muda. Kwanza watu wafike kwa wakati, lakini pia kuondoka kwa wakati. Yaani kuna ile mtu labda kweli alichelewa, akachelewesha kidogo na mwalimu akaomba labda dakika 2 tumalizie program, basi huwa tunawaomba na wana hiyo nidhamu. Na nidhamu ya mwisho ni ile nidhamu ya mnaiona kwenye majukwaa kwamba kumwangalia mfano conductor akifanya hivi mnaelewa, mnaelekezeka, maelekezo yale ya kawaida, concentration, focus, ile nidhamu ya kivile.
Mnaelewa.
Na la mwisho sasa ni mazoezi. Nimeligusia kwenye nidhamu pia kwamba kwenye nidhamu kulikuwa na pia na namna ya ukaaji kwenye mazoezi, kwamba mfano wewe mwalimu afundisha una chati au labda mnakaaje, mnapokeaje. Ile kitendo cha mwalimu anafundisha labda una mawazo mengine anarudia mara 5 mara 6, unakosa nidhamu ya mazoezi. Kwa hiyo kwenye mazoezi tunazingatia pia hiyo mambo ya uzingativu, concentration, lakini tunajitahidi sana kuhimizana kufanya mazoezi. Sio tu mfano, imagine kama tunakutana mara moja kwa weekday Jumanne, Mpaka tukutane Jumapili pana gap ya siku ngapi? Pana gap ya zaidi ya siku 4, sio?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo unakuta zile siku 4 unafanya nini? Tunahimizana kwa WhatsApp, voice note, hey guys, mfanyeni mazoezi, huku unapika, unatembea, unafanya nini, jitahidi kuimba, fanya hivyo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo haya mazoezi nao huwa tunajitahidi sana, kwa sababu tunaamini hata kama unajuaje kuimba, kadri unavyokaa muda mrefu bila mazoezi, kiwango kinakuwa sio.
Ndivyo unapoteza uimbaji. Asante sana. Labda mwalimu, tukimalizia jambo la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutazama kwa sasa.
Ni washukuru, niendelee kuwashukuru. Tumekuwa wote kwa kipindi chote hichi, na niwakumbushe kwa wale ambao hawajatufuatilia vipindi vilivyopita kwamba tuko hapa, niko hapa hasa mimi na mwenzangu George ametangulia, tukiwa tumewakilisha kwaya na tulikuja kufanya maandalizi kwa ajili ya ujio wetu Kenya kuombea uchaguzi.
Mhm. Mhm.
Na ile shughuli kama nilivyosema inafanyika tarehe 4 mwezi wa 6 pale Matias Mulumba Thika.
Mhm. Mhm.
Misa itaanza saa 3. Tunakaribisha watu wote free kabisa, tuombee uchaguzi Kenya.
Mhm. Mhm.
Tunatambua tunahitaji amani. Tunasema amani yako, amani yangu. Kwa hiyo amani yako Gabu wewe Mkenya, amani yangu mimi Mtanzania.
Mhm. Amani yako. Mhm.
Lakini tarehe 5 tutafanya tamasha kubwa kabisa pale Queens of Apostle Ruaraka.
Mhm.
Itaanza saa 8. Sasa kule kutakuwa na kiingilio, na wakitutembelea kwenye social media zetu tutawaambia. By the way, tiketi zimekuwa sold out za kawaida na za 500, zimebaki za shilingi 1000.
Mhm.
Tutawaambia namna ya kuzipata, lakini pale sasa tutaimba nyimbo zote ambazo Wakenya wametuomba. So far mpaka sasa hivi wameshatuomba nyimbo 55 na zishafanywa kazi. Acha zile surprise tunazowaletea.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana. Ukitaka kupata details zetu zote nyingine, wewe tutembelee tu kwenye website yetu www.kmkmakuburi.co.tz, au anaweza akaenda Instagram, Twitter, Facebook au Audiomack au YouTube kwa kutumia KMK Makuburi. K Kwaya M Mtakatifu K Kizito, KMK Makuburi.
Mhm. Mkubwa. Mhm.
Basi ukifuatilia kule taarifa zingine zote utazipata. Lakini zaidi sana kwa sentensi ya mwisho, tuwashukuru sana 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 Jimbo Kuu la Nairobi, mapadri wote, masista, waamini wote ambao tumetembea nao.
Mhm.
Tuishukuru kwa namna pekee kabisa Capuchin TV. Asanteni sana kwa habari njema mnayoifanya. Mungu awabariki. Tunawakaribisha pia Tanzania.
Mhm. Asante, tunashukuru sana mpenzi mtazamaji. Namalizia kipindi chetu hapo, na bila shaka umeweza kuelezewa. Ukitaka pia kupata tiketi unaweza jiunga ama unaweza kuuliza katika ofisi zetu za Capuchin ambazo zinapatikana Karen Bogani Road. Utaweza kupata tiketi yako ili uweze kuhudhuria tamasha zile. Jina langu ni Gabriel Muteti, nimekuwa na yeye
Zachary Gerald.
mpaka wiki ijayo, panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mungu akuweke vyema ili tupatane wakati ule.